Yake akikaa kwa wingi ndani mwetu, alafu tukienda mbele zake tunamsogelea tukiwa tuna ujasiri, tukiwa tunajiamini sisi tu watoto wake, tu watakatifu, tunayashika yale maagizo yake, au tunazishika zile sheria zake, tunayashika yale maonyo yake. Amina. Ndipo tunasogea mbele zake tukiwa tuna ujasiri. Amen. Tunaomba chochote tunachokitaka naye atafanya, maana amesema. Tukiangalia pia katika hii waraka wa kwanza wa Yohana. Amina. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza Yohana 5:2 mpaka 5. Nitasoma. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu, tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kumbe tukimpenda Mungu, amri zake si nzito, kwa sababu yeye yupo ndani yetu. Amen. Yeye akiwa ndani yetu, hakuna jambo ambalo linatushinda, amri zake sio nzito. Amen. Amen. Biblia inasema, kwa maana huko ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake sio nzito. Amen. Kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukimpenda Mungu, sheria zake si nzito. Kuna mtu mwingine anaweza akasema, mimi nawezaje kuishi maisha matakatifu katika huu ulimwengu uliochafuka, uliojaa dhambi? Bwana Yesu asifiwe. Sharti ni kumpenda Mungu. Ukishampenda Mungu, yeye mwenyewe anasema atakupenda. Maana maneno yake yanakaa ndani yako. Yakishakaa ndani yako, tuseme ule utatu mtakatifu unakuwa uko ndani yako. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Naye ndio atakuwa anakuwezesha kuushinda huu ulimwengu uliojaa machafuko. Amen. Ukiiona dhambi unaona kama mavi, kwa sababu wewe ndani yako yupo yule Mungu. Amen. Amen. Sharti ni kumpenda Mungu katika roho na kweli. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa siku hizi wanaingia makanisani, wanatoka kama jinsi walivyo, tuseme wamemzoea Mungu kama mjomba wao. Amina. Amina. Mungu ni wa kuogopwa, Mungu ni wa kuogopwa na wa kuheshimiwa. Amen. Amina. Mungu ni wa kuogopwa wapendwa. Mungu sio wa kumzoea, sio wa kumzoea hata kidogo. Yeye akisha kusema amesema. Amen. Ukimpenda Mungu, mimi waga nasema ukimpenda Mungu hakuna jambo zito. Hakuna jambo linalomshinda. Hakikisha wewe unaishi maisha matakatifu yale aliyosema acha dhambi, dhambi uache. Amen. Acha pombe, pombe acha. Acha uzinifu, acha uzinifu. Na dhambi za siku hizi ndugu zangu. Ukiangalia namna unaona zinapendeza, zinavutia. Kama una roho wa Mungu ndani yako, utabebwa. Utabebwa na unajikuta unadumbukia. Amen. Amen. Ni kuzidi kuomba kila siku itwapo leo. Mungu atusaidie tu, atuwezeshe kumpenda yeye kwa namna yote ile. Amen. Amen. Maana anasema tukimpenda amri zake sio nzito. Maana yeye aliyeko ndani yetu ndio anatuwezesha kuzishika zile amri zake. Amen. Amina. Na kama anavyosema, anasema katika hiyo hiyo waraka wa Yohana, waraka wa Yohana 5:18 pia nayo inasema, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu Hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Amen. Amina. Tunaona maandiko yanapozidi kusema yeye aliyezaliwa na Mungu, aliyezaliwa na Mungu, kuzaliwa na Mungu, kuzaliwa mara ya pili, naweza nikasema kuzaliwa mara ya pili. Kisha kuzaliwa mara ya pili, wewe tayari umefanyika mtoto wa Mungu. Tunajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Amen. Yeye aliyezaliwa na Mungu atajilinda asitende dhambi. Amen. Na ukisha kuwa unampenda Mungu, haubabaishi na chochote, kwa sababu unamwamini Mungu na unampenda Mungu. Amen. Na kitu kingine wapendwa, tujizoeshe kusoma neno la Mungu. Tujizoeshe kusoma neno la Mungu. Tusichukuliwe na upepo wa kila namna wa nyakati hizi ambazo upo unazuka kwa kasi, unakuja kwa kasi sana. Amina. Pasipo kusoma neno unajikuta unabebwa, unapelekwa huku, unapelekwa huku, unarudishwa, unakuwa kama wanasema mpira wa kona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, tukimpenda Mungu, kuna ahadi nyingi ambazo ameahidi kwa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Kama yeye anavyosema, mtu akinipenda atapendwa na Baba yangu, naye atajidhihirisha kwako. Amen. Na lolote unalolitaka ukimuomba Mungu atakupa, kwa sababu wewe ni mtoto wake, kwa sababu wewe unampenda. Amen. Na zaidi ya yote, Mungu anatujua. Mungu anayajua maisha yetu, anayajua mioyo yetu. Hata utafanya dhambi watu wamelala, wewe ndo unafanya dhambi usiku wa manane, yeye anakuona. Anakuona. Nyakati hizi sio nyakati za kufanya masihara. Nyakati hizi sio nyakati za kufanya masihara, kwa sababu yeye ajaye anakuja wala hatakawia. Amen. Anakuja na wala hakawii kamwe. Amen. Je, akija kukukuta atakuta uko wapi? Atakukuta uko, bado uko na imani au umeshamwacha? Amen. Amen. Tujifunze kumpenda Mungu. Maana ukimpenda Mungu ukimpenda Mungu kitazaliwa kitu kinaitwa utii, unyenyekevu, upole. Amen. Kumuogopa Mungu ukishampenda. Maanake kama unampenda Mungu, kama unampenda mtu akisema hichi acha, lazima utaogopa na kutetemeka. Lazima utaogopa na kutetemeka kwa sababu ndani yako unampenda. Utatii. Akisema nataka utembee hivi, utatembea hivyo kwa sababu ndani yako unampenda. Amen. Yule ambaye akiambiwa acha dhambi, hataki kuacha dhambi, ndani yake hampendi Mungu. Anampenda tu kwa mdomo, lakini moyoni mwake amemwacha, yuko mbali naye. Amen. Manake Mungu akisema hichi nataka ufanye hivi, lazima utafanya hivyo, utatii. Kama ukisoma kwenye maandiko, yule na Isaka aliyemtoa mwanaye, Mungu alivyomwambia nataka unitolee huyo mtoto, alitii. Hakuweza kupingana naye. Na mtoto mwenyewe ukifikiria alikuwa ana mtoto huyo huyo mmoja. Alitii kwa sababu ndani yake kulikuwa kuna upendo. Hakujiuliza uliza maswali, sasa Mungu umenipa huyu mtoto alafu tena unamtaka tena. Yeye alifanya kama Mungu alivyokuwa amemwambia afanye. Amen. Amen. Kwa sababu ndani yake alikuwa anampenda Mungu. Alipokuwa anampenda Mungu akaonyesha utii. Amen. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi kumpenda Mungu. Tumpende Mungu kwa sababu unapompenda Mungu unajitengenezea njia yako. Unajitengenezea njia yako huko mbinguni. Amen. Amina. Tumpende Mungu kwa mioyo yetu yote.
Tumpende Mungu kwa akili zetu zote. Tumpende Mungu wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma hiyo hiyo 14, waraka wa kwanza 14, waraka wa kwanza 5:14 nayo inasema, tuzidi kuangalia. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake yeye, kwake ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Tukimpenda Mungu tutaomba sawasawa na mapenzi yake. Amen. Amen. Kwa sababu yeye ndiye anakuwezesha. Utakuwa ukitembea hautembei, naweza kusema hautembei kwa kupapasa papasa. Utakuwa unatembea ukiwa unajiamini, ukiwa una ujasiri, kwa sababu ndani yako yupo Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sasa ule utatu mtakatifu ukiwa ndani yako, wewe ni mtu wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mtu wa namna gani ukiwa ule utatu mtakatifu uko nao ndani yako? Amen. Amina. Utakuwa unatembea kwa ujasiri kwa sababu uliyekuwa naye ndani yako ni mkuu kuliko shetani. Amen. Na utakuwa unajilinda, usimkosee Mungu, usitende dhambi. Amina. Amina. Amen. Kingine zaidi, tupende kusoma neno la Mungu. Tukisoma neno la Mungu tutazidi kujifunza mengi, tutazidi kuona mengi, tutazidi kujua makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake naweza nikasema kuna watu wengine wanajua tu kushika zile amri 10 za Mungu tu peke yake. Ndio wanajua hapa mimi ndo nimempenda Mungu basi. Kwa sababu nimezishika zile amri za Mungu ndo nampenda. Hapana. Zile amri za Mungu ndio uzishike. Sio hizo tu. Yapo mengi, kuna maagizo, kuna maonyo, kuna amri. Amen. Amina. Kwa mfano tunaweza kusema Biblia inasema, sio mfano. Biblia inasema mwanamke usivae mavazi yampasayo mwanamume. Lakini wewe unavaa mavazi ya mwanaume ukisema hii ni vazi la kike, suruali ya kike. Imeandikwa wapi kwamba hii ni suruali ya kike, hii ni suruali ya kiume? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaingia makanisani, tuseme tuko nusu uchi, alafu tunasema mimi nimeokoka, mimi nampenda Yesu. Biblia yenyewe inasema tumtukuze Mungu kwenye miili yetu pia. Miili yetu sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa kama ni hekalu la Roho Mtakatifu, inakuwaje uliweke wazi au uvae mavazi ya kikahaba? Maanake kuna mavazi ya kikahaba. Unaenda kanisani na wewe unasema nimeokoka, ninampenda Yesu. Unaingia kanisani na suruali. Au unasema fashion, fashion, fashion gani? Bwana Yesu asifiwe. Unasema Mungu haangalii mavazi, Mungu anaangalia moyo. Ndugu yangu, unajidanganya, unajidanganya. Mungu hajipingi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajipingi mwenyewe, akisha kuwa amesema ni amesema. Tunadanganyana tu, hizi fashion, hizi suruali za kike, hizi suruali za kiume, wapi? Wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tunaingilia tu majukumu ya wanaume, au tunaingilia uumbaji wa Mungu. Kama sasa hivi dunia ilivyokuwa imechafuka, watu hawampendi Mungu, wanajipenda wenyewe, wanapambana, niwe mzuri, nionekane na muonekano huu, nionekane na muonekano huu. Hakuna ndugu yangu, unajikuta unamkufuru Mungu, unamsaidia Mungu kwenye uumbaji wake. Amen. Unamsaidia Mungu kwenye uumbaji. Amekuumba hivyo. Amekuumba hivyo, na naweza nikasema jinsi alivyokuumba wewe hivyo ulivyo, hakuna wa kufanana na wewe. Wewe ni wa tofauti. Amen.
Sasa unapozidi kuzidi kujiongezea, sijui kujiongezea hivi na hivi na hivi, unazidi kumkosea Mungu zaidi. Unamfanya Mungu hana ufahamu, alikosea kukuumba. Amen. Hivyo alivyokuumba hivyo hivyo anajivunia wewe. Wewe unachotakiwa kufanya ni kumpenda Mungu na kuzitii sheria zake na kuyashika maagizo yake aliyokuamuru. Amina. Tujitenge na mavazi ya kikahaba. Tuwe mbali na ukahaba. Mtu mwingine anaweza akasema mimi nimevaa tu mavazi lakini sijavaa kusema niko sijui nizungumzieje hapa. Naweza nikatolea mfano. Unaweza ukajipaka mavi alafu tegemee nzi wasikufuate. Bwana Yesu asifiwe. Ujipake mavi mwili mzima alafu useme nzi wasikufuate. Na nzi wakikufuata, mbona nzi wananifuata kwa sababu gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Umevaa mavazi ya kikahaba, ukiitwa kahaba unasema mimi sio kahaba, na wakati muonekano wako unaonekana ni wa kikahaba. Unategemea nini? Unategemea nini? Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Unatakiwa kuupenda huo mwili kwa sababu ndani yako yupo Mungu. Unatakiwa kujiweka kama Mungu alivyokuamuru. Bwana Yesu asifiwe. Tusidanganywe na hii dunia ya sasa hivi. Tusidanganywe na ulimwengu, tusidanganywe na fashion. Amen. Mtakatifu, unajiita mtakatifu tena unamtaja Kristo, unavaa suruali, na maandiko yamekataza kabisa mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume na mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke. Mbingu ipi ambayo unaitarajia kwenda, mpendwa? Mbingu gani ambayo unaitarajia kwenda ikiwa mwenye mbingu mwenyewe kasema? Amen. Wanasema ilikuwa ni enzi zile, enzi zile, enzi zile. Ndugu yangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Tumtukuze Mungu hata kwenye miili yetu, ndio kumpenda Mungu, tumtukuze. Yaani anataka tunavyomwimbia, tunamsujudia, tunamsifia, na miili yetu pia nayo imheshimu Mungu, impende Mungu. Amen. Madhabahu hii mimi huwa naiogopa. Namuogopa sana Mungu. Namuogopa kweli Mungu. Amen. Akiwa amesema namna hii, sijui nisemeje. Sijui nisemeje. Yote kwa yote, nataka siku moja nikamuone Mungu. Amen. Amina. Tupende kusoma neno. Maswali tunayojiuliza majibu yake yapo kwenye Biblia. Ukiwa mtulivu na mtii, mambo mengi utajifunza. Hutabebwa na upepo, hutabebwa na upepo wa fashion. Ukasema fashion, mbona wale wachungaji wa mama wanavaa hivi? Mbona wale wanavaa hivi? Yule naye bila kujua, naye huwezi jua naye yule anafanya hivyo kwa sababu gani? Amen. Amen. Wengine wapo kwa ajili ya kuangusha watu dhambini, kwa ajili ya kuwapeleka watu motoni. Na wewe pasipo kujua, na wewe umebebwa. Na wewe umebebwa. Na wewe umebebwa. Watu wanatembea uchi barabarani, wanasema, nimemwona akapendeza, na mimi nitavaa hivyo hivyo. Na mimi naenda kutafuta kama ile ile, nivae na mimi nipendeze. Pasipo kujua unajidhalilisha, unaudhalilisha, unamzalisha Kristo, unakuwa unamrudisha Kristo tena pale msalabani, unaudhalilisha mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumpende Mungu hata kwenye miili yetu. Tusidanganyike, tusidanganyike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui niseme, sijui nizungumziaje. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndiko kumpenda Mungu. Ndiko kumpenda Mungu na kumtii Mungu. Tutii maagizo yako, tuzitii sheria zake kama jinsi alivyotuamuru. Tuzitenda ikiwa sisi ni watoto wa Mungu. Kama wewe unatarajia siku moja ukamwone Kristo, basi yaishi maisha matakatifu. Ishi katika maisha yanayompendeza Mungu kila siku. Kuwa mnyenyekevu mbele zake. Kuwa mtiifu mbele zake. Usionekane unakuja kanisani kwa sababu nikaonekane na mchungaji, nikaonekane na washirika, au sijui nikaonekane na nani, au nionekane na mimi ninasali. Ndugu yangu, Siku inakuja, huu muda huu ambao unauchezea leo hii utajuta. Utajuta, utalia na kusaga meno, utasema ningejua. Ungejua saa ngapi? Na wakati ulikuwa unaonywa unasema ngoja, jamani acha dhambi. Wewe mbingu unaijua. Acha hichi, wewe hapana, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja nile ujana. Kula ujana, kung'uta ujana vizuri sana. Siku inakuja, siku utakapo twaliwa hapa duniani, utakwenda kukutana na hiyo hukumu, ndipo utajua hey, kumbe. Na huo muda utakuwa muda umeshaisha, huna nafasi tena ya kuja kutengeneza. Itakuwa ni kilio na kusaga meno. Lakini maadamu una muda, una nafasi, tunaishi kwenye ile neema, tujizoeshe kumpenda Mungu, tuwe wanyenyekevu, tuipende kuishi maisha matakatifu, kwa sababu tunayoyafanya leo hapa duniani sio kwamba ndo mwisho. Kuna maisha mengine baada ya kufa, tutambue hilo. Kuna maisha mengine baada ya kutoka hapa. Ukitoka hapa sio ndo nasema naenda kupumzika. Kama ulikuwa unafanya mema basi wewe unaenda pema peponi. Kama ulikuwa unafanya maovu basi wewe ni wa motoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujitahidi jamani. Tujitahidi kama Biblia inavyosema, moto wa milele hakuwekewa mwanadamu, bali aliwekewa shetani na malaika zake. Wanadamu tunaingia motoni kwa kukosa maarifa au kwa kukosa akili. Watu wengi sasa hivi ninaweza nikasema upande wa wanawake utaingia motoni kwa kununua moto, kwa kununua moto kabisa, kwa pesa zako mwenyewe unanunua moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanawake sasa hivi wamekuwa ni changamoto, yani tunabebwa na upepo. Nataka nionekane na muonekano huu, nataka nionekane na muonekano. Wewe Mungu amekupa rangi nyeusi kama yangu, unataka kuwa mweupe. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kununua Carolight, unajikoboa, unakoboa ngozi. Nataka nionekane ni mzuri, nionekane mzuri. Mungu alivyokuumba hivyo, kwani hana ufahamu? Hana ufahamu? Bwana Yesu asifiwe. Yeye hana ufahamu. Unakuwa unamkosoa Mungu, unamrekebisha Mungu. Mungu harekebishwi. Watu wanakuwa wanazishikilia tu zile dhambi, kuua, kuzini, kusema uongo, zingine wameziacha. Kuhusu kuharibu mwili. Mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Tumpende Mungu na kwa miili yetu pia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Mmekwazika. Mmekwazika. Sijasema mimi, lakini maandiko ndio yamesema. Mimi sijaandika. Sijaandika mimi, ni maandiko ndio yanasema namna hiyo. Kwa sababu sisi tuliokoka tunaishi kwenye neno. Amen. Ni andiko ndo limesema namna hiyo, sio mimi. Amen. Amina. Hivi wewe unaweza kwenda mbele ya babako ukiwa uko uchi? Unaweza kwenda mbele ya babako ukiwa uko uchi? Babako wa kimwili unaweza kwenda mbele yake ukiwa uko uchi? Sasa kwa nini mbele za Mungu mwenye vyote tunamwendea tukiwa tuko uchi? Amen. Amina. Tunatakiwa tukienda sema leo naenda kwa Mungu. Na sio tu mahali hapo. Ukiwa umekwisha kuokoka unajitambua namna gani natakiwa kuwa, unatakiwa kutofautishwa na mataifa. Amen. Amen. Unatakiwa kuonekana watu wakikuona jua yule ni mtakatifu au yule ni mlokole kweli. Sio mpaka watu wajue sasa hivi huyu ni mlokole ama ni wa wapi, ni mataifa. Sasa hivi mlokole hajulikani na mataifa hajulikani, wote wako sawa. Mpaka aseme Bwana Yesu asifiwe, kumbe ni mlokole. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatakiwa kutofautishwa. Wewe ni barua ya kusomwa na watu wote.
Amen. Hata Petro kipindi kile alivyokuwa anamkana Yesu, alitambulika vipi? Kuongea. Hata kuongea kwake tu watu walimtambua. Hata kuongea kwako tu inaonyesha wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Hata kutembea tu inaonyesha wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi tunatakiwa tuonekane hivyo. Amen. Hata kutembea kwetu uonekane wewe ni mwanafunzi wa Yesu, ni mtoto wa Yesu. Kuongea kwetu mataifa wajue kweli wewe umeokoka, sio huko huku huko huku, haueleweki. Na Biblia inasema watu wa namna hiyo watatapikwa, maana huu baridi, huu moto hueleweki, utatapikwa. Biblia inasema heri ukawa baridi au ukawa moto, ikajulikana kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu muda sio wa kufanya masihara. Huu muda sio wa kucheza nao hata kidogo. Jitafakari mwenyewe. Hivi nilivyo, ninampenda Mungu kweli au ninatania au ninacheza mbele zake? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusidanganyike kusema jamani fashion, fashion. Fashion hazitatusaidia chochote. Amen. Mimi siku zote huwa nasema hivi, ni afadhali ukaamini ya kwamba ndio, lakini ukafika kule ukakuta. Lakini sio unasema hakuna mbingu au haya yaliyoandikwa hayapo, ukafika kule ukayakuta. Kama ukifika kule mbinguni hakuna, basi hakuna hukumu. Amen. Amini ya kwamba mbingu ipo, amini ya kwamba haya yaliyoandikwa lazima ni yaishi. Kuna leo na kesho, hatujui saa wala muda. Amen. Hatujui. Mimi hapa nilipo sijui mimi mwisho wangu ni lini. Unaweza kashangaa leo nimesimama hapa, kesho kutwa sipo. Amen. Kama nilikuwa niko vizuri na Mungu basi nitakuwa mbinguni. Kama nilikuwa niko vibaya na Mungu basi nitakuwa motoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuishi maisha matakatifu. Tuishi maisha matakatifu tukijua kwamba tuna mwisho. Tuna mwisho. Haya tunayoyaona yanapendeza leo hayatatusaidia. Huo uzuri wako hautakusaidia. Sijui kitu gani chako hakitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii dunia unavyoona inapendeza sasa hivi, huko kwenye hukumu haitakusaidia chochote. Haitakusaidia. Inakuvuta vuta tu saizi, inakuvuta ikudumbukize shimoni. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpenda Mungu utazishika sheria zake, na sheria zake sio ngumu maadamu unampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa unampenda Mungu utaushinda ulimwengu. Wala ulimwengu hauwezi kukushinda wewe, maana utakuwa juu ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Utaishinda dhambi, utashinda fashion, utashinda chochote ambacho kiko kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa sababu ndani yako unampenda Mungu na ule utatu mtakatifu uko ndani yako. Unatembea kwa kuongozwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe kumpenda Mungu, ni wewe kumshikilia Kristo. Huwa nikikaa na tafakari sana, huwa na tafakari Yesu jinsi alivyopigwa pale msalabani, alivyoteswa kwa ajili yangu. Nawaza Yesu angesema hapana, mimi sitaenda kwa sababu mimi sijatenda dhambi. Aliyetenda dhambi ndiye anatakiwa apambane na msalaba wake. Leo hii tungekuwa wapi? Leo hii tungekuwa wapi? Tungekuwa wapi ikiwa Yesu alikubali kuteswa angali yeye hakufanya dhambi? Alikubali kuacha mbingu aje apigwe pale msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe. Leo hii unafanya mchezo. Unafanya mchezo. Unamtundika. Tunapofanya dhambi tunamrudisha Yesu pale msalabani. Tunaiona ile kazi aliyoifanya pale msalabani si kitu, si chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa natafakari sana. Namwambia Mungu, naomba unipe kukupenda.
Naomba unipe kukupenda nisikutende dhambi. Nikikumbuka ule msalaba, jinsi alivyopigwa, jinsi alivyotemewa mate, alivyodhihakiwa, ili mimi tu nipone, ili mimi tu niheshimiwe. Na yeye aliishi katika huu ulimwengu, hakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Maanake tukimtizama yeye na tukimpenda yeye, atatuwezesha kushinda ulimwengu, maana aliishi kwenye ulimwengu bila kutenda dhambi, aliishi maisha matakatifu. Na yeye tukimpenda yeye na kumwamini atatuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa jaribu kutafakari tu pale msalabani, tafakari pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kama kweli unataka kwenda mbinguni. Maanake kuna wapo wengine wanaenda kanisani kwa sababu ya kuja kuzikwa. Yeye maisha ya umilele hana habari nayo kabisa. Yeye anataka aonekane, labda akipata shida wapendwa waende wakamfariji, wakampe pole. Akifa akazikwe, maisha ya milele hana habari nayo. Mwingine anakwambia nitajuana naye huko huko Mungu mwenyewe nikifa. Bwana Yesu asifiwe. Nikifa ndo nitaenda kujua huko huko. Ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya kutengeneza ni sasa. Ni sasa hivi. Ni sasa hivi kutengeneza. Kule ukifika ukule unafikiri utaenda kuanza kuulizwa uliishi vipi huko duniani? Matendo yako ndio yanakufuata huko. Amen. Kama ulitenda mema unafuatana na matendo yako. Kama ulitenda maovu basi huko huko ndio unakoenda huko. Huko na unafikiri utaanza kusema ndio nitaenda kujuana naye huko. Maana kuna wengine wanasema nitafanyiwa misa, nitafanyiwa misa ile kuombea wafu. Nitafanyiwa misa, nitatolewa kidogo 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 mpaka mwisho wa siku ninafika mbinguni, naingizwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitu kule mbinguni hakipo. Hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya kutengeneza ni hapa sasa hivi. Kutengeneza ni hapa sasa hivi. Ukitafakari ule msalaba jinsi Yesu alivyoteswa kwa ajili yetu, utampenda, utamthamini. Bwana Yesu asifiwe. Utatafuta kuishi maisha yanayompendeza kila leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukumbuke ya kwamba kuna moto wa milele, kuna uzima wa milele pia. Kwa hiyo ndugu zangu, tutafakari, tutafakari na kila siku itwapo leo tutengeneze na Mungu. Biblia inasema mwenye kutenda, mwenye kuishi maisha machafu na azidi kufanya nini? Aendelee kuishi maisha machafu hivyo hivyo. Mtakatifu na azidi kutakaswa, azidi kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kasa kama wewe umezamiria kwenda mbinguni, umezamiria kwenda mbinguni, ishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Usiishi kwa kumpendeza mchungaji, usiishi kwa kumpendeza mshirika. Mshirika hana mbingu, mchungaji hana mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye amepewa kibali cha kuongoza kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye mbingu ndo amesema ishi maisha haya, ishi maisha matakatifu, acha uzinzi, acha ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye mbingu ndo amesema. Huyo anayesema kunywa kidogo usilewe, uongo mtupu wa shetani. Kwenye maandiko hajasema kunywa kidogo ila usilewe. Amesema acha. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna sehemu nyingine imeorodheshwa kabisa watu wa namna hiyo. Wazinzi, walevi, wevi, walawiti, wote ni katika sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaangalie ili andiko la mwisho, Yohana 15:10. Tukasimame.
Bwana Yesu asifiwe. Tumefika Yohana 15:10. Nitasoma. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanaye. Bwana Yesu asifiwe. Yeye amwaminie mwana anao huo ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwamini Mungu una huo ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi kumpenda Mungu na kuzishika amri zake, maana amri zake sio nzito kama unampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tukaombe. Mungu atusaidie tumpende yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tumpende yeye katika roho na kweli, na tuzidi kumtafuta kila siku itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Yes. Tusimame.
Tusimame tukaimbe wimbo wa kuabudu kwa ufupi, tuingie kwenye maombi na tuombe toba ya yamkini hatujasimama kwenye zamu zetu. Tuombe toba na tumwambie Mungu atusaidie, atuwezeshe kumpenda yeye. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye hashindi na jambo lolote. Yeye ni muweza wa yote. Amen.
Yes, Lord. Hallelujah.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombayo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombayo. Unaweza,
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
kufanya, unaweza kutenda, unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya niombayo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombayo. Unaweza
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya
Yako mbele za Bwana.
Asante Bwana Yesu,
Yes.
Mwambie Bwana, nipe kukupenda
ninakuinua,
Baba, tunakuinua Yesu
wewe tu,
ninakutukuza,
Kristo.
maana yeye anaweza.
ninakubariki. Wewe ni
Baba, tunasema ni
Yeye anaweza
mfalme, Mungu
asante katika
kufanya
unayeishi
asubuhi ya leo.
mambo makubwa magumu
katika jina la Yesu
Kwa neema yako na fadhili zako
tusiyoyaweza.
Kristo.
umetuangusha
Paza sauti
Baba,
Bwana,
yako mbele
uhimidiwe, uinuliwe,
sio kwa ujanja wetu wala kwa
za Bwana.
utukuzwe, upewe
akili zetu.
Mwambie akupe
sifa Mfalme
Baba, ni neema yako Bwana.
kukupenda yeye tu, maana
uhimidiwe,
Asante kwa neno
yeye
maana ni wewe
ambalo
anaweza kila
tu
limekuja katika siku ya
jambo.
mwenye
Hakuna jambo
leo, kwa maana
uweza, mwenye
gumu mbele
neno
mamlaka.
zako Bwana.
lako halijaja kwa makusudi mahali hapa,
Ni wewe tu mwenye neema, ni wewe tu
Baba yetu na
kwa
mwenye
Mungu wetu,
maana neno
mamlaka,
umeketia mahali pa juu
lako
ni wewe tu mwenye
palipo
halijaja kwa makusudi siku ya leo, ili tukupende wewe na kuzishika amri zako.
kibali. Katika jina la Yesu Kristo ninakuhimidi Bwana, ninanyenyekea katika kiti chako cha enzi.
Tunaomba toba na rehema,
Yesu kapate
Yesu
tunanyenyekea kwenye kiti
kusimama,
Kristo mwana
cha rehema, tunanyenyekea kwenye kiti
Yesu kapate kujidhihirisha,
Baba Yesu Kristo
cha enzi Bwana.
Yesu kapate kuonekana katika kiti cha enzi.
Tunaomba toba Yesu Kristo.
ninanyenyekea chini ya mkono wako e Bwana.
Hey, Yesu Kristo, ninakualika,
Yapo mengi ambayo tumefanya Bwana,
Ninaomba toba na rehema ya mfalme wa
nakualika, nakualika,
yapo mengi ambayo tumekutenda
amani.
nakualika,
Yesu.
Yamkini sijaweza kusimama katika
Tunaomba Bwana Yesu Kristo tusamehe,
nakualika, nakualika, nakualika mahali
zamu yangu e Bwana. Ninaomba
tusamehe Bwana,
hapa,
toba na rehema e
tumeanguka,
nakualika mahali hapa,
Bwana.
tumeshindwa Bwana
nakualika mahali hapa,
Unisamehe Jehova,
kuyatenda mapenzi yako,
nakualika mahali hapa, kwa
unitakase kwa damu yako ya
tumeshindwa Bwana
jina la Yesu Kristo,
thamani.
kuenenda katika mapenzi yako, tumeshindwa Bwana, tusamehe, tusamehe.
kwa damu ya Yesu Kristo, ninakualika mahali hapa, nakuita Yesu
Niwezeshe,
Naomba toba na rehema Yesu, tunaomba
Kristo. Baba, samehe maisha yetu,
unisamehe Bwana,
toba na rehema Yesu, tunaomba toba na
maana ninajua peke yetu
unisamehe
rehema
hatuwezi, kwa
Jehova,
Bwana.
akili zetu Bwana
unipe kukupenda wewe
Tumekukosea Yesu,
sisi si kitu,
tu, mfalme wa amani.
tumekosea Yesu, tumeanguka
lakini mkono wako Yesu
Yesu,
Bwana, tumetenda
ukiwa pamoja nasi
uniwezeshe nikupende
maovu, tumetenda
Baba, tuko
wewe
mabovu.
salama, na nguvu zako Yesu
Bwana, nikupende wewe
Tunakurudia tena
zikiwa pamoja nasi, sisi
mfalme wa amani.
kama Yohana alivyosema,
tuko salama.
Yesu niwezeshe,
nikurudie, nakurudia Mungu,
Mkono wako Yesu ukiwa pamoja nasi, sisi
Yesu niwezeshe
tusafishe tena,
tuko salama.
Bwana,
Uwezo
tusafishe tena.
tuwezeshe tukupende
wako Yesu
Tunahitaji neema yako,
wewe Bwana,
ukiwa pamoja nasi,
nahitaji nguvu zako,
utusaidie
sisi tuko
nahitaji nguvu
Bwana.
salama.
zako tena. Tupake
Mamlaka yako
Tunatamani
tena upako wako,
Yesu yakiwa pamoja
kuyaishi maisha matakatifu,
tutengeneze Bwana, pale
nasi,
lakini
ambapo
sisi tuko salama.
Bwana
tuliharibika, pale ambapo
Baba
utushike mkono.
tulikuwa sahihi, pale ambapo tulikosea, pale ambapo tumepungukiwa.
uturehemu, Yesu turehemu, Yesu turehemu, turehemu Baba, Yesu turehemu,
Maana napotenda dhambi Bwana, napungukiwa na ufalme wako,
Yesu,
turehemu Mfalme, turehemu
napungukiwa Bwana nguvu zako.
Yesu
Tunaomba Yesu
Jehova,
tupe
tusamehe,
turehemu Mtakatifu,
kukupenda,
tujenge tena Bwana.
turehemu, turehemu,
Yesu tupe
Naomba toba na rehema,
turehemu, turehemu,
kukupenda,
nisamehe, nisamehe,
turehemu, turehemu
Yesu tupe
nisamehe,
kwa jina la
kukupenda Bwana,
nisamehe, nisamehe makosa yangu Bwana,
Yesu, turehemu, turehemu, turehemu,
Yesu tupe kukupenda
nisamehe Yesu,
turehemu watoto
Jehova,
nisamehe Yesu.
wako Baba, turehemu
tukupende wewe tu mfalme wa
Nimekosea Bwana,
Baba,
amani.
nimekosea Yesu Kristo, nimekosea Bwana Yesu Kristo.
turehemu Baba, turehemu Baba, utusamehe Baba, utusafishe kwa
Bwana, rudi tena kwako. Peke yangu siwezi,
Yesu
jina la Yesu,
peke yangu
tusaidie,
kwa damu ya Yesu.
siwezi. Nakuhitaji
tusaidie Bwana,
Baba tusaidie, Baba
Yesu, nakuhitaji Yesu,
tusaidie mfalme wa amani.
tusaidie, Baba tusaidie,
nisaidie, nisaidie Yesu
Nikupende
Baba
Kristo,
wewe tu Bwana,
tusaidie, sisi watoto wako
nisaidie Yesu Kristo, nisaidie Baba,
nikupende wewe Bwana,
Baba tusaidie,
nisaidie Yehova Yesu,
nikupende wewe Bwana,
katika jina la Yesu
nisaidie Yesu Kristo,
nikupende wewe Bwana.
Kristo.
nisaidie Bwana Yesu.
Baba
Maana
Niumbie moyo wa
tusaidie, Baba
umesema njooni
upendo Bwana,
tusaidie,
tusemezane katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza
niumbie moyo wa upendo,
tusaidie,
mstari wa 18.
moyo wa unyenyekevu, moyo wa utii
Yesu Kristo utusaidie,
Njooni
Jehova.
El Shaddai utusaidie.
tusemezane, hata kama dhambi zenu
Wewe uketie mahali
Maana ninajua kwa
zijapokuwa nyekundu
pa juu palipoinuka,
akili zetu
utazisafisha, zitakuwa
wewe
hatuwezi,
nyeupe kuliko
usiyeshindwa na jambo
lakini wewe Bwana
theluji.
Bwana, hakuna
Ni maombi yangu,
ukiwa upande wetu,
jambo gumu mbele
tusafishe.
ni nani aliye juu yetu?
zako, yote
Ni maombi yangu,
Ni nani aliye juu yetu?
yanawezekana mfalme wa
nisafishe.
Ni nani aliye
amani.
Ni maombi yangu
Ninaomba
juu yetu?
kwako,
Bwana
Ni nani? Ni
ni maombi yangu
utusaidie
nani?
kwako,
tukupende wewe.
Ni nani aliye juu yetu?
ni maombi yangu kwako, ni maombi yangu kwako Yesu
Ni nani aliye juu yetu?
Ni maombi
Kristo,
Ni nani
yangu
tusamehe Yesu Kristo,
Bwana? Ni nani?
kwako wewe
tutengeneze Bwana wewe
Ni nani Yesu?
Bwana.
Ni nani?
wangu.
Ni nani Mfalme? Ni nani?
I'm feeling
Yesu,
Ni nani aliye juu yetu?
able to God.
Ni nani
I'm feeling able to
umesema katika neno lako,
mtakatifu?
Jesus.
Ni nani aliye juu yetu?
yeye
Baba
Fill me with the
anipendaye
ukasimame, Yesu ukasimame,
power.
nitampenda mtu huyo,
Fill me with the Holy Spirit.
maana ni maombi yetu.
nami
Baba
Nitakase Bwana.
nitajidhihirisha kwake.
ukasimame, Yesu ukasimame,
Tembea kwenye kijito cha utakaso.
Yesu nipe
Yesu
Kwenye kijito cha
kukupenda,
ukasimame,
utakaso.
Yesu nipe
Jehova,
Nisafishe Bwana.
kukupenda,
Yesu ukasimame
Nisafishe Bwana.
Yesu nipe kukupenda.
siku ya leo, maana
Nisafishe Bwana.
Neno
wewe ni
Nitakase na damu yako.
lako linasema
msaada, maana wewe ni
Nitakase na damu yako.
yeye
tegemeo, wewe ni
Nitakase Bwana Yesu.
aliyezaliwa na Mungu hushinda
tumaini letu, wewe ni msaada
Nakuita Bwana Yesu.
ulimwengu.
Nitakase, nitakase,
wetu, wewe ni mtetezi wetu,
Yesu
nitakase.
wewe ni mwalimu
nisaidie,
Nifanye mweupe tena.
wetu. Baba
Nisafishe,
nisaidie Bwana,
simama, Yesu simama,
nisafishe, nisafishe,
nisaidie Bwana,
simama, tusaidie, tusaidie
nisafishe. Fua mavazi yangu machafu,
nisaidie Bwana.
mfalme,
mavazi yangu machafu yote.
Yesu nisaidie,
tusaidie mfalme,
Fua, fua Bwana, fua, fua
Yesu nisaidie,
tusaidie mfalme,
Bwana.
Yesu
Kama ulivyovua Yoshua
tusaidie mfalme,
nisaidie.
mavazi
tusaidie
Hakuna jambo gumu
machafu, kama ulivyovalisha
mfalme, tusaidie
kwako Bwana, yote
Yoshua mavazi matakatifu,
mfalme, katika
yanawezekana mfalme wa amani,
na mimi nivalishe yale
jina la
Wa amani.
Tusaidie.
Give me the Holy
Hakuna jambo gumu
Tusaidie Mfalme,
Spirit.
kwako Bwana.
The Holy Ghost Spirit.
tusaidie jemedari, tusaidie Mfalme,
Siwezi kutembea peke yangu Bwana,
The Holy Ghost Spirit.
Bwana, tushike,
siwezi kukupenda kwa
Yesu Bwana nisaidie.
tushike, tushike,
kutegemea akili zangu Bwana.
Yesu Bwana nisaidie tena.
tushike, tukupende, tukupende,
Niumbie roho ya kukupenda, moyo wa
Yesu Bwana nisaidie tena.
tukupende, tukupende wewe Yesu,
kukupenda e Bwana, nikupende wewe tu Bwana,
Yesu Bwana nisimame tena imara.
tukupende wewe Yesu, tukupende wewe
niishi maisha ya kukupendeza wewe Mfalme wa amani.
Oh Yesu Kristo.
Yesu, tukupende wewe Yesu
Natamani Bwana nikupende
Oh,
kama
wewe
uliyeshinda,
ulivyo, tukupende
kama alivyosema maandiko yako
oh,
wewe Mfalme
katika kitabu cha Yohana.
uliyeshinda, nisaidie
kama ulivyo, tukupende
Nikupende wewe na kushika amri
Jehova,
katika kweli
zako.
nisaidie Bwana,
yako kama ulivyo,
Na umesema amri zako sio
nisaidie Bwana,
tukupende katika mwenendo
nzito.
nisaidie Bwana,
wako kama unavyotaka,
Sio nzito.
nisaidie Bwana.
kama unavyotaka.
Nisaidie nikiwa na Roho Mtakatifu
Amri
Yesu
nitaweza.
zako sio nzito,
Kristo,
Nikiwa na Roho
amri zako
tusaidie mtoto
Mtakatifu wako nitaweza.
sio nzito,
wako Yesu
Nikiwa peke
sheria zako sio
Kristo,
yangu nitashindwa.
nzito.
tusaidie, maana umesema
Niwezeshe e Bwana, niishi maisha ya
Sitoweza peke yangu.
wewe Yesu
kukupendeza,
Peke yangu
umesema,
niishi maisha matakatifu
sitoweza.
Bwana, hata
Jehova.
Peke yangu sitoweza.
amri zako sio nzito.
Peke yangu sitoweza.
Tusaidie Bwana,
Sitaweza e Bwana,
Peke yangu sitoweza.
tusaidie Bwana,
Bwana
sitaweza
ukiwa upande
nisaidie.
Bwana, peke yangu mimi
wetu, kiwa upande wetu, kiwa
Nisaidie.
siwezi Bwana,
upande wetu,
Nisaidie Yesu.
peke yangu mimi
kiwa upande wetu, kiwa upande
Nisaidie Yesu.
siwezi Bwana.
wetu Baba, ukiwa
Kaende.
Yesu nisaidie, Yesu niwezeshe, Yesu
pamoja nasi. Yesu, ninaamini kwamba
Yesu
nisaidie,
Baba tuko
nisaidie.
Yesu nishike mkono.
salama, tuko salama, tuko salama, tuko salama, tuko
Nisaidie Bwana. Nisaidie Yesu.
Nisaidie Bwana,
salama, tuko salama, tuko
Nisaidie Bwana, peke yangu
nisaidie Bwana.
salama, tuko salama, tuko salama,
siwezi. Nikiwa na Roho wako
Yesu
tuko salama, tuko salama, tuko salama, tuko
nitaweza kuongozwa na kushika amri zako. Nikiwa na wewe Yesu
nisaidie mfalme wa amani.
salama, tuko salama, tuko salama,
nitaweza. Yesu, nikiwa na wewe
Yesu,
na ndani yako Bwana sisi tuko
Bwana nitaweza.
Yesu,
Nikiwa na wewe Yesu Bwana, nakuita Bwana
salama.
Yesu,
Yesu, asante Baba,
Yesu, simama Bwana Yesu,
Yesu,
simama nasi,
nipiganie,
Yesu,
simama Bwana, simama
nisaidie, nisaidie,
Yesu.
nasi, simama nasi Mfalme, simama nasi
niwezeshe katika safari hii ya kwenda mbinguni Bwana.
Niwezeshe Bwana,
Mfalme, simama nasi Mfalme,
Nienende katika kuzishika amri zako,
niwezeshe Bwana,
simama nasi Mfalme,
nienende katika kushika
niwezeshe Bwana,
simama nasi Mfalme, simama
amri zako, nienende katika
niwezeshe Bwana.
nasi Mfalme,
kushika amri
Yesu
simama nasi
zako na
niwezeshe.
Mfalme.
kufanya mapenzi yako.